Jitihada kubwa ambazo Zouzoua amezifanya na kutupatia goli, basi kwangu mimi Dennis alikuwa anastahili tuzo leo ya mchezaji bora.
Sawa, tumewashuhudia nyota Pacome Zouzoua pamoja na Aziz Ki Chama. Combination ya wachezaji hawa watatu imeanza kuwalipa Young Africans kwa kiasi gani?
Yanga ni zaidi ya wachezaji watatu. Pacome, Azizi, Chama ni sehemu tu ya wachezaji wetu, na kila ambaye anapewa acheze na mwenzake anajua anatakiwa afanye nini kwa mwenzake na matokeo yapatikane. Kwa hiyo timu nzima kwa ujumla ina perform kama timu, hakuna individual efforts peke yake, individual efforts kwa ajili ya kuisaidia timu, na tumeona zimekuwa zikizaa matunda.
Sawa, shukrani sana Vice.
Asanteni sana, kila la heri.
Wachezaji wa mchongo, yani kila unayemweka kwenye namba yake ana perform. Sio kwao. Kwao kule ukimtoa sasa hivi yule nani wanamuita sijui mkandaji yule sijui nani yule. Yule mwenye nywele kama tambiza jiko yule. Na ile Keep Dance, yani ukimtoa ile biashara imeisha. Lakini huku kila unayemweka, yani toa kisu weka kisu, yani unaambia kubandua ukiweka mtu. Kwa hiyo sisi tuambie salamu zinazokwenda, mwambieni mfunga madirisha Azam FC alirukaruka kule, mwambieni tunakwenda kumkunguta tarehe 2. Kwa hiyo huyu nishampigia mpira, nishampigia hilo linaitwa mpira baba mkanye mwanao. Kwa hiyo nishampigia pira winome, pira wiyangasule, pira baba mkanye mwanao, kituo kinachofuata Dar es Salaam. Huyu biashara imeshaisha. Ona maajabu. Biashara imeshaisha. Yaani hiyo biashara imeshaisha, na ndio maana nilisema atakayekuja kumsindikiza Singida Black Star kumsupport napiga paka mpaka alomfuga. Kwa hiyo nimepiga paka mpaka alomfuga, vipaka hivi hapa nishavidunda dunda na venyeta. Yeah, wana maajabu gani hawa tena? Sasa mwambieni vipi ataungana na shoga yake huyu Singida, aenda kanani? Aenda kaungane kwamba anataka kuhama nchi. Muulizeni kwamba kale akisema mbona gari lenyewe dogo, namuuliza tarehe 19 tulikunguta ngapi? Mbona unatema mate mji mzima? Yani akiniuliza, yani sasa hivi hapa yani hapa akitoa comment kwamba kagoli kenyewe kamoja, namwambia tarehe 19 ni kudufua goli moja unatema mate mji mzima.
Sasa hivi ligi ndio kwanza bado, ligi ndio kwanza bado, tuangalie timu zinavyocheza zaidi na zaidi, tutakwenda kujua nani mshindi nani bingwa, kwa sababu nafasi ya kwanza bado ipo. Siwezi kusema mimi nafasi ya mwisho, nafasi ya kwanza bado ipo, kwa sababu wao wanashinda na mimi nashinda mechi zangu. Kwa hiyo cha msingi kila mmoja apambane ashinde mechi zake. No, hakuna shida, kwani yeye anoshinda hatoshinda, hatofungwa, hatosuluhu. Mechi bado nyingi zipo, mechi bado nyingi zipo. Sisi tunakwenda tunacheza mechi tarehe 2 tunacheza nafikiri. Kwa hiyo tuna
Dakika 45 za mwanzo wachezaji wote wa timu mbili Singida na Young Africa walikuwa wanacheza yani ile kwa pressure sana. Sijui kwa sababu ya Yanga na Yesu walikuwa wanahofia sana Singida kwa sababu ni timu ambayo inaongoza ligi na haijawahi kupoteza katika michezo yake ya iliyopita. Lakini kipindi cha pili nahisi makocha walipata muda mzuri wa kuongea na wachezaji na kufanya mabadiliko ambayo mwisho wa siku yalikuwa na faida kwa upande wa Young Africa. Ndio ikapelekea kupata hiyo pointi, hilo goli moja ambalo limepelekea kuongeza pointi 3 katika ligi hiyo. Swali lingine? Sawa, mechi ilikuwa nzuri kiukweli, wamejitahidi, timu zote zimecheza vizuri.
Kwa upande wako ulitegemea ile goli moja kwamba leo utalipiga ama
Kutegemea cha muhimu ni ushindi, yani kutegemea ushindi, iwe moja, iwe mbili, iwe tatu, iwe ngapi, ile cha muhimu ni ushindi. Ila kikubwa ni pointi tatu. Tunashukuru Mungu kwa hivi tunachokipata. Tumeshakaa juu sasa hivi kwa mwendo mdundo tu.
unawaambiaje wana Singida kuhusu timu hii?
Kuna timu nzuri, wamecheza kwa nidhamu, lakini wajipange. Wajipange sana bado. Mechi imeamuliwa na ubora wa timu, na wachezaji mmoja mmoja, lakini wajipange. Wana timu nzuri kwa msimu huu wataleta ushindani katika ligi. Ndio hicho. Asante.